Rais wa Kenya William Ruto atoa kauli, sina taarifa ya watu kutekwa kwenye maandamano. Rais wa Kenya William Ruto akizungumza Agosti 29 mwaka 2024 katika kikao cha wananchi Kisumu, Rais wa Kenya William Ruto amesema ana taarifa ya mtu yeyote aliyeripotiwa kutekwa na vyombo vya usalama vya nchi hiyo wakati au baada ya maandamano ya kupinga muswada wa fedha na serikali huko nchini Kenya. Aidha, Rais William Ruto ameendelea kusema kuwa anahimiza wananchi ambao ndugu zao, marafiki zao wameripotiwa kupotea katika mazingira ya kutatanisha wakati wa maandamano kujitokeza na kutoa majina yao ili serikali ichukue hatua, huku akimwagiza katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani Raymond Omolo kusimamia zoezi hilo. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye Rais wa Kenya William Ruto akizungumza Agosti 29 mwaka 2024 katika kikao cha wananchi huko Kisumu, Rais William Ruto amesema ana taarifa yoyote ya mtu yoyote kuripotiwa kutekwa na vyombo vya usalama vya nchi hiyo wakati au baada ya maandamano ya kupinga muswada wa fedha na serikali huko nchini Kenya. Hatimaye Rais Joe Biden atoa kauli Urusi haitoweza kufanikiwa nchini Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden amelaani shambulizi la Urusi dhidi ya Ukraine akisema Moscow haitafanikiwa katika vita vyake vinavyoendelea. Rais Joe Biden ameendelea kusema kuwa Washington itaendelea kuunga mkono gridi ya nishati ya Ukraine. Akiendelea kusema, ninalaani kwa nguvu zote kuendelea kwa vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na juhudi zake za kuwatumbukiza gizani watu wa Ukraine. Rais Joe Biden alisema katika chapisho lake kwenye mtandao wa X. Urusi haitafanikiwa kamwe nchini Ukraine na roho ya watu wa Ukraine hazitavunjika kamwe. Wakati huo huo, rais wa Ukraine anaomba Uingereza na Marekani na washirika wengine kutoa idhini kwa Ukraine kutumia silaha zinazotengenezwa na nchi ya magharibi za masafa marefu kushambulia maghala ya risasi za ndege za viwanja vya ndege ndani kabisa ya Urusi. Habari hiyo inatoka huko nchini Marekani. Hatimaye rais wa Marekani Joe Biden amelaani shambulizi la Urusi dhidi ya Ukraine akisema Moscow haitafanikiwa katika vita vyake vinavyoendelea nchini Ukraine. Hatimaye Arusha, Paul Christian Makonda, mapato yanaongezeka. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempongeza mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kwa mchango wake na harakati zake zinazosaidia kuongeza kipato cha mkoa wa Arusha. Akiongea wakati wa ufunguzi wa kikao kazi cha wenye viti wa bodi ya utendaji wa taasisi za umma jijini Arusha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ingekuwa mkoa wa Arusha ni shirika, basi ningesema ni very innovating chini ya Paul Christian Makonda, sababu ya kila kukicha mara pikipiki mara Land Rover, lakini inafanya mkoa unakuwa hai na unasaidia kuongeza kipato si kwa halmashauri hata kwa wananchi wa jiji la Arusha. Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amewataka wakuu wa mashirika wajadiliane kuhusu namna mashirika ya Tanzania yatakavyoweza kuchangia sekta binafsi kuyafikia masoko ya kimataifa. Kuna mashirika yanaweza kufanya kazi hapa hapa na boresha mashirika mengine. Tuchukulie mfano TBS, wakiwa makini kusimamia viwango vya uzalishaji wa ndani na kuwafanya wazalishaji wa ndani wafikie viwango vya kimataifa, watakuwa wametoa mchango mkubwa sana. Mchango wa kwanza ni kuzuia wale wa nje wanaotoa viwango vya chini wasiingize ndani. Shirika lolote jingine linaloshughulikia masoko sasa ni kuwapa njia trade huko hapa, ni kuwapa njia hawa waliofikia viwango vya kimataifa wanakwendaje sasa kwenye masoko ya nje. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amempongeza mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kwa mchango wake na harakati zake zinazosaidia kuongeza kipato mkoani Arusha. Ndege ya Ukraine F-16 yadunguliwa wakati wa shambulizi la Urusi. Moja ya ndege za kivita za F-16 zilizotolewa na washirika wa NATO kwa Ukraine imedunguliwa, chanzo cha kijeshi cha Ukraine kimeripoti habari hiyo. Ndege hiyo ilianguka katikati ya msululu wa mashambulizi ya makombora ya Urusi siku ya Jumatano na kumuua rubani Oleksiy Messi, jeshi la Ukraine limesema habari hiyo. Tukio hilo ni hasara ya kwanza ya aina yake tangu ndege hizo ziwasilishwe mapema mwezi huu.
Sababu ya ajali hiyo haikuwa matokeo ya moja kwa moja ya shambulizi la kombora la adui, jeshi la Ukraine lilidai. Lilisema rubani alitungua makombora matatu ya cruise na droni moja katika shambulio kubwa zaidi la anga la Urusi kufikia hivi sasa. Oleski aliwaokoa raia wa Ukraine kutoka kwenye makombora ya hatari ya Urusi, jeshi la wanahewa la Ukraine liliandika katika taarifa kwenye mtandao wa kijamii. Kwa bahati mbaya ilimgharimu maisha yake mwenyewe. Taarifa hiyo haikubainisha aina ya ndege iliyohusika, lakini chanzo cha kijeshi kiliambia BBC kuwa rubani alikuwa akiendesha ndege aina ya F-16. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alithibitisha rasmi Jumanne kwamba ndege za F-16 zinazotengenezwa Marekani zinatumwa kufungua ndege zisizo na rubani na makombora ya Urusi. Wiki hii aliomba washirika kuhusu Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kulenga shabaha zaidi hadi Urusi. Hakutakuwa na vizuizi kwa matumizi ya ndege hizo mbali na kuzingatia sheria za kibinadamu, aliuambia mkutano huo Washington siku ya Jumatano. Alimaanisha kwamba Kiev inaweza kuanzisha mashambulizi zaidi katika eneo la Urusi. Ni taarifa kutoka huko nchini Ukraine. Hatimaye mmoja ya ndege za kivita za F-16 zilizotolewa na washirika wa NATO kwa Ukraine imedunguliwa, chanzo cha kijeshi cha Ukraine kimeripoti habari. Rais wa Rwanda Paul Kagame afukuza wanajeshi 200 akiwemo Meja Jenerali Martin Nzaramba. Rais wa Rwanda Paul Kagame amewafukuza katika jeshi Meja Jenerali Martin Nzaramba, Kanali Daktari Etienne Uwimana na maafisa wengine 19 ambao hawakutajwa majina kwa sababu ambazo hazikutajwa. Katika tangazo fupi la jeshi la Rwanda, Rais wa Rwanda Paul Kagame ametia saini ya kufukuzwa pia kwa wanajeshi wengine 195 katika jeshi la Rwanda RDF. Hatua hiyo inachukuliwa baada ya Alhamisi Rais wa Rwanda kufanya mkutano na viongozi mbalimbali katika jeshi la Rwanda kuanzia namna ya kuimarisha usalama wa nchi hiyo ya Rwanda. Mwaka uliopita Paul Kagame aliwafukuza wanajeshi 200 akiwemo Meja Jenerali Alois Muganga na Brigadier Jenerali Francis Mutiganda na wanajeshi wengine 14 wa ngazi za juu katika jeshi. Hadi kufikia hivi sasa akijawekwa wazi sababu ya kufukuzwa kwa Meja Jenerali Martin Nzaramba na wenzake. Ni taarifa kutoka huko nchini Rwanda. Hatimaye Rais wa Rwanda Paul Kagame amewafukuza kazi katika jeshi Meja Jenerali Martin Nzaramba na Kanali Daktari Etienne Uwimana na maafisa wengine 19 ambao hawakutajwa majina kwa sababu ambazo hazikutajwa. Amos Makalla atoa kauli mabasi ya mwendokasi Mbagala yataanza kazi mwezi Disemba. Katibu itikadi uenezi mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amesema mabasi 200 ya mwendokasi yanatarajiwa kuanza kazi ifikapo Disemba mwaka 2024 katika barabara ya Mbagala. Akihutubia wananchi wa Mbagala katika mkutano wa Azam, Amos Makalla amesema nimefuatilia, imenibidi niseme mwenezi wenu nina habari, nimeifuatilia na nimeithibitisha. Wapo katika hatua za mwisho kuleta mabasi 200 mwezi Disemba ili yaanze kufanya kazi. Kwa upande wa mkurugenzi wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, Daktari Asmani Kihamia akizungumza na tovuti ya Wananchi alijibu kilichoendelea na Amos Makalla ndiyo maelekezo ya serikali, hawezi kuongea kitu kisichokuwepo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katibu itikadi uenezi mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM Amos Makalla amesema mabasi 200 ya mwendo kasi yanatarajiwa kuanza kazi ifikapo mwezi Disemba mwaka 2024 katika barabara ya Mbagala. Wakili Mwabukusi atoa kauli bunge alitakiwa kukwepa hoja ya utekaji. Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi amesema Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina wajibu wa kuruhusu suala la utekaji kujadiliwa ndani ya bunge bila kujali kuna mambo ya kiufundi ambayo yanakwamisha swala hilo. Wakili Mwabukusi amezungumza hayo wakati akihojiwa na kituo cha redio cha Crown FM chini ya Salim Kikeke ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi amesema Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lina wajibu wa kuruhusu suala la utekaji kujadiliwa ndani ya bunge hilo bila kujali kuna mambo ya kiufundi ambayo yanakwamisha suala hilo. Mahakama ya Juu yazuia akaunti za benki za Starlink. Mahakama ya Juu imefungia akaunti za benki za kampuni ya huduma ya internet ya Starlink inayomilikiwa na ubia wa mfanyabiashara Elon Musk ambaye pia ni mmiliki wa mtandao wa X, zamani ukiitwa Twitter. Uamuzi huo unafuatia mzozo unaoendelea kati ya X na jaji wa mahakama hiyo Alexander Zemolis ambaye amedai mtandao huo unashindwa kudhibiti taarifa za upotoshaji na matamshi ya chuki. Elon Musk ameishtumu uamuzi wa mahakama hiyo kuhusisha Starlink kwenye mzozo wa X. Pia ameahidi huduma za intaneti kwa watumiaji wa Starlink zinaendelea kutolewa bure kwa wakati wote hadi swala hilo litakapotatuliwa. Ni taarifa kutoka nchini Brazil. Hatimaye mahakama ya juu imefungia akaunti za benki za kampuni ya huduma ya intaneti ya Starlink inayomilikiwa kwa ubia na mfanyabiashara Elon Musk ambaye pia ni mmiliki wa mtandao wa X, zamani ukiitwa Twitter.